Mama Josephine Chibonde anauza miti shamba ya aina mbalimbali akisema inasaidia kutibu maradhi aina nyingi ikiwemo virusi vya korona. Haijathibitishwa kama ni kweli mitishamba hii inaponya watu, lakini wateja wakiwa wengi wakimiminika kutoka maeneo mbalimbali ya Goma wakiamini kuwa yaweza kuwasaidia kupambana na virusi vya korona.
Zinaponesha kabisa magonjwa zote tu, kuanzia kukichwa, kichwa kuluma, grippe, kigozi, mangine, diarrhée. Antuka ile kwa nasaidia bazazi ba mingi sana.
Sasa na korona
Ndio na kote ya corona kabisa, batu iko banaikunywa bezi kamatika nayo.
Mkazi wa Goma Dieudonné anasema matumizi ya majani ni kitu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu katika jamii za Kiafrika.
Unaona, wababu wetu walitufundisha hii mayani tangia zamani, dawa zamani iko mélange na vitu vya mingi. Wababu zetu walitusaidia sana kwa kutuonyesha hii mayani kabisa inatunza magonjwa mingi ndani ya mwili.
Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema matumizi ya majani haya sio salama na haijathibitishwa, huku akisisitiza kuwa virusi vya korona havina tiba na ni muhimu wakasubiri chanjo wakati wakiendelea kuchukua hatua za kujikinga na maradhi haya.
Kitu ambacho kinahitajika ni kuwaeleza, ni kuwafunza, kuonesha kama majani haitibi korona. Korona tunatiba kwa dawa ambazo tumepitisha kwenye machine, tumejua kama hii dawa inakuwa na matukio fulani mwilini mwa mtu. Hiyo dawa haina shida mwilini mwa mtu. Lakini wakati umechukua umekuwa kama mbuzi, mbuzi yeye anala majani anatafuta ni kushiba tu. Lakini mtu ni mtu, inabidi kama umegonjwa ya lazima ni kwenda hospitalini. Unakuja unatuona madaktari, tutafanya vipimo, tuhakikishe kweli tumekuwa na COVID na tunaanza kukupatia matibabu. Ama hospitalini ama tunakufuatilia nyumbani.
Wakati haya yakiendelea, madaktari hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mjini Goma wamekuwa wakiendelea na mgomo wa kutofanya kazi kuomba mishahara yao iboreshwe, kwani wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu na wengi wakifariki kutokana na ukosefu wa mazingira bora ya kufanyia kazi.
Wanafariki, hata kufariki wanagonjwa na wanafariki, inakuwa shida sana. Ndio maana tunaomba sa vile tuisikilizana na government, wanapashwa tutia kumshahara sa vile wa profesa wa nchi, watuweke kuile mshahara, tuone kama maisha ya bataweza boresha maisha ya wadaktari katika Kongo.
Ni katika miji ya Goma, Butembo, Beni, Kivu Kaskazini pamoja na Ituri, mjini Bunia ambako kumeshuhudiwa idadi kubwa ya vifo, watu wanaofariki dunia wakiwa na umri zaidi ya miaka 50. Wizara ya Afya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kwamba inaendesha uchunguzi kuhusu vifo ambavyo vimeripotika kwa wingi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukifika kwenye shamba la wafu utakuta kwamba kila dakika watu wanawasilishwa kwa kuweza kuzikwa, wengine wakisema kwamba watu wanafariki dunia kutokana na ugonjwa wa korona ambao hivi sasa unaandama maelfu ya wananchi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Idadi kubwa ya maambukizi ya korona imeshuhudiwa katika mji wa Kinshasa na mji wa Goma ukiwa ni mji wa pili. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.